Hello guys, welcome back to C.E.O RYAN TV. Here we talk about politics and everything that is happening in Africa and across the world. So guys, the French President Emmanuel Macron amekuja Kenya kufanya his visit, and of course any leader mwenye anakuja Kenya lazima akona self interest ama akona interest of his own country. And tumeona kwa many events, many bigger events, mtu akikuja Kenya anatry kusecure something or maybe ameona something big kwa hii country yenye maybe Kenyans wajaona at large. Juzi tulidiscover about oil in the northern parts of Kenya kule Turkana, and also tumediscover about gold mines in Kakamega, of which gold iko Kakamega inaweza toa a lot of money yenye inaweza saidia kudevelop Kenya ifike kuwa a first world country like these other bigger nations. And many people wametry kupinga the coming of Emmanuel Macron, 'cause anywhere the French people wanna go, wanga wanaenda kuharibu everything. For instance, the countries zenye ziko West Africa zimeathirika sana kwa sababu ya the French people kwenda huko na kutry kuwa recolonize in this modern era. Tumeona countries like Congo, because of the madini ama because of the minerals they have, wameimake imekuwa ni country ya mavita kila siku, every day, every time ni vita after vita. And the European ama the white people wanga wana make sure vita iko kwa a certain country yenye iko na hizi madini, ndio at the end of the day wapate chance ya kuiba all the minerals without the people kucomplain ama without the citizen kugundua vitu zenye zinafanyika kwa ground. And we also have seen some of African powerful leaders kina Gaddafi waliuawa kwa sababu tu walikuwa wanaongea about kuunite Africa na kuimake ikuwe one of the best continents in the world kwa kuunite all Africans, 'cause Africa is rich. Africa alone inatosha kufeed all these other continents, but the problem is that the African leaders wanakuanga so greedy to the extent that wanga wanafikiria tu about wao and anything yenye ita happen afterwards hawajali. So the president of France, kila place amekuwa akienda West Africa amekuwa akifukuzwa. And the recent case tuliona kule Burkina Faso, Ibrahimtraore amefukuza the president of France kwa sababu ana claim kwamba the French people wanga wanakuja kwa Africa kuchukua all kind of good things, all kinds of minerals. Then at the end of the day, the Africans tunawachiwa mashimo zenye already madhahabu zishachukuliwa, minerals zote zishachukuliwa, and hivyo ndio poverty inaendelea kukua in Africa. Minerals zenye tuna mine sisi wenyewe hatutumii, minerals zinamainiwa in Africa but zina exportiwa, zinaenda kufaidisha wazungu in other countries. So kuna summit inafanyika KICC inaitwa African Forward Summit, of which these all leaders wenye wamekuja Kenya pamoja na the president of Kenya wanaongelea about the infrastructure and the development of Africa. How can you talk about the development of Africa but kila country yenye unaenda watu wanazidi kuwa poor, yet you claim that you are fighting for a better future of African people? So that's why many people and also many leaders across West Africa wamejam sana na the president of Kenya William Samoei Ruto, kwa sababu wana feel like ana invite the devil mwenye ajui, the devil mwenye ata destroy the life of the people of Kenya. And also the president of France alikuwa heckled pale University of Nairobi Taifa Hall, and also activists today wamekuwa kwa maandamano wakipinga all this stuff and also wakipinga the president against maybe signing vitu zenye haelewi. At the end of the day, the Kenyans ndio wataumia. Also, the president of Kenya is among the most corrupt leaders in the world. That's why the Kenyans wanajua anytime these two leaders, I'm talking about Emmanuel Macron, the president of France, and William Ruto, the president of Kenya, hao watu wawili wakimeet, anything big inaweza happen. And when anything big ime happen, a lot of people watajilaumu kwa sababu hii ndio the only chance ya Kenya ku move forward. But again, hatuwezi move forward tukiwa na the kind of leaders wenye wana welcome the devil mwenye ame destroy other people life across Africa. Because kama these other leaders wamekata Emmanuel Macron asi invest kwa their country, who are we as Kenyans ku welcome mtu mwenye Our fellow brothers, our fellow Africans wamemkataa. So at the end of the day, hakuna siku mzungu ashaikuwa na nia mzuri na Africans. At the end of the day, hao watu wanakujanga tu kuchukua kitu yenye itawa benefit and nyinyi watawacha hapo without knowing kama mtakufa ama mtasurvive. So it's high time pia the president of Kenya alisten kwa the people at large, 'cause hatutaki kujikuta kwa situation ya countries kama Congo or Burkina Faso, countries yenye vita iko kila siku, 'cause Kenya is a peaceful country, but also Kenya tuko na so many things. That's why these all leaders across the globe are wako attracted, because Macron is not the first one to come in Kenya. All these other president ama these top ranking leaders wamekuwa wakikuja Kenya wakitaka sana kuinvest. For instance, tumeona countries kama China. China is among the countries zenye zimekuja Kenya and wameungana na Kenya sana kutengeneza so many things. So kama ni kudevelop njia ama kudevelop these other things, it's better to work with countries like China zenye zitatengenezea manjia, 'cause we have seen so many roads and also other big technologies zimekuwa zikiletwa na wa China. So it's time maybe to stick with Chinese rather than kuenda kuwork na the devil mwenye hatumjui vizuri, 'cause at the end of the day these people watakugeuka. Also the DCP leader Rigathi Gachagua amepinga sana muungano wa Rais William Ruto pamoja na President wa France Emmanuel Macron kwa sababu anahofia sana Kenya itaenda pabaya.